Wala ta'safa ala shay'in minha zuwiya ankuma, wala musisikitike wala musihuzunike wala musiwe wanyonge katika jambo lolote lile, katika kitu chochote kile ambacho mumezuiliwa kukipata kitu hicho, hata kama ni haki yenu. Anasema mtakapozuiliwa nafasi yenu ya kuongoza watu, mtakapozuiliwa nafasi yenu ya kuwa viongozi mkatambulika, msihuzunike, kuweni na subira, wala msihuzunuke, wala msilalamike, wala msiwe wanyonge katika pale ambapo mtazuiliwa. Ala shay'in zuiya ankuma, kile katika jambo ambalo mtazuiliwa msilifikie, katika jambo ambalo mtazuiliwa msilipate. Mara nyingine inaweza kuwa haki haiko na wewe, lakini tu ukaamua kusema uongo, lakini unatakiwa katika hali zote ujilazimishe kusema ukweli. Waqula bilhaqi, nafanyeni matendo kwa kutegemea ujira wa Mola wenu. Fanyeni amali nzuri kwa kutegemea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa matendo yenu, na kutegemea kwamba hichi ninachokifanya hakitopotea bure, Mwenyezi Mungu anakiona na nitapata ujira wake. Kama vile anataka kuambia kwamba mambo yote mnayoyafanya msiyafanye kwa ajili ya ria, msifanye matendo kwa ajili ya kutaka kuwaonesha watu, msifanye matendo kwa ajili ya kutaka sifa, msifanye matendo kwa ajili ya watu wawasifu, msifanye matendo kwa ajili ya watu wawapongeze. Fanyeni matendo kwa ajili ya kutegemea malipo ya Mola wenu. Ndio maana akawaambia wa'amala lilajri, fanyeni matendo yenu mazuri kwa kutegemea ujira wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.